Zaburi ya 86 mstari wa 3 hadi wa 5. Wewe ni Mungu wangu, basi unionee huruma, maana nakulilia mchana kutwa. Uifurahishe roho yangu mimi mtumishi wako, maana sala zangu nazielekeza kwako, e Bwana. Wewe, e Bwana, umwema na mwenye kusamehe, mwingi wa fadhili kwa wote wakuombao. Kichwa cha somo: Bwana ifurahishe roho yangu. Hakuna kitu cha furaha kwa mwanadamu kama roho yake ina furaha. Katika furaha inapata amani, katika furaha roho inakuwa na utulivu, na ndivyo mwanadamu anavyotarajia. Lakini katika maisha haya tunaishi kinyume chake. Ndio mtunga Zaburi kwanza anamwambia Mungu amuonee huruma, maana namlilia mchana kutwa. Na tena anasema kitu kimoja, sala zangu nazielekeza kwako e Bwana, ambawe ni mwenye huruma. Ametambua yeye ni mwenye dhambi, lakini Mungu ni mwema na amejaa fadhili. Na hata siku ya leo huenda ikawa roho yako na yangu inaumia sana kwa sababu ya mambo yale tunapitia katika ulimwengu huu. Tumekosa furaha, lakini tuna nafasi ya kuenda mbele ya Mwenyezi Mungu, maana yote tunayopitia Mungu hajashindwa, na Mungu ana uwezo ya kuchukua yale mashaka tuliyo nayo na kufurahisha roho yetu, maana yeye ni Mungu. Yote tunayoipitia anayajua, na njia zake si kama njia zetu. Tunaweza kuwa na njia ya kujaribu kufurahisha mioyo yetu ili roho zetu zikapate amani, lakini tutakosa. Tuendelee kumwomba Mungu mwenye kufurahisha roho zetu. Mungu akujalie furaha ya rohoni pamoja na mimi, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.